Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umekataa mpango wa Pentagon wa kupeleka wakandarasi wa Marekani nchini Ukraine kusimamia vifaa vya magharibi ikiwemo ndege za kivita za F-16, gazeti la Wall Street Journal limeripoti likinukuu maafisa wa Washington. Mjadala wa muda mrefu kuhusu kupeleka raia wa Marekani nchini Ukraine kusimamia vifaa vilivyotolewa kwa Kiev na wafuasi wake wa kigeni umechochewa zaidi tangu kuwasili kwa kundi la kwanza la ndege sita za F-16 nchini Ukraine mwishoni mwa Julai, gazeti hilo limesema katika makala yake ya Ijumaa. Baraza la Usalama la Taifa la Ikulu ya White House lilichunguza pendekezo hilo kutoka kwa jeshi, lakini likaona kuwa ni la hatari sana. Jumuiya ya ujasusi ilitoa wasiwasi kuhusu uwezekano wa Urusi kulenga wakandarasi wa Marekani walioko Ukraine, chanzo kimoja kililiambia gazeti hilo. Utawala wa Biden haujafutilia mbali kabisa uwezekano wa kupeleka wakandarasi wa Marekani nchini Ukraine, lakini haitotokea hivi karibuni, ripoti hiyo imesema. Kwa sasa Washington inatarajia washirika wake wa NATO barani Ulaya kuchukua jukumu la kuhudumia ndege hizo za kivita za Marekani, iliongeza. Uholanzi, ambayo pamoja na Norway, Denmark na Ubelgiji iliahidi kutoa zaidi ya ndege 80 za F-16 kwa Kiev, tayari imetangaza kuwa itafadhili mkataba wa binafsi kati ya kampuni ya matengenezo ya raia na jeshi la anga la Ukraine. Tunaunga mkono serikali ya Ukraine kifedha ili kufanya mikataba hiyo na washirika binafsi kuona kama wanaweza kuzihudumia ndege hizo na kuzifanya ziendelee kufanya kazi siku za usoni, alisema mkuu wa ulinzi wa Uholanzi Jumatano. WSJ ilibainisha kuwa Ukraine hapo awali imekuwa ikipata changamoto kuhudumia silaha zingine zinazotolewa na Marekani kama vile vifaru vya Abrams M1 ambavyo vitalazimika kusafirishwa nje ya nchi kwa matengenezo. Gazeti hilo limedai kuwa F-16 inahitaji masaa ya huduma kwa kila saa ya muda wa kuruka, na kawaida wafanyakazi kadhaa wa msaada hufanya kazi kwenye kila ndege. Mapema wiki hii Kiev ilithibitisha kupoteza ndege yake ya kwanza ya F-16 ambayo iliripotiwa kuanguka Jumatatu na kumuua rubani wake. Mwezi Machi mwaka jana, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa matumizi ya F-16 katika mzozo huo yatafanya ziwe shabaha halali kwa vikosi vya Urusi, akionya kwamba ndege hizo zitashambuliwa hata kwenye viwanja vya ndege ndani ya nchi za NATO ikiwa zitaendeshwa kutoka huko. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.